Pesa Tips na Mwalimu Victor Ramadhani.
Moja ya changamoto ambayo inawakabili watu wengi sana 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 ni pamoja na kuto kujua ni nini huwa kinapukutisha pesa zao baada ya wao kuzipata. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana, kwa nini mimi nikipata pesa hazikai muda mrefu? Kwa nini mimi nikipata pesa ndani ya muda mfupi tu zinateketea? Ipo hivi, pesa ambayo haikutani na mifumo ya kuidhibiti ni pesa ambayo lazima ipeperuke, ni pesa ambayo haiwezi kutulia. Unaona, watu au baadhi ya watu wanamiliki pesa muda wote au wanaweza kuzidhibiti pesa ni kwa sababu tayari wana mifumo kwamba pesa ikifika inaelewa iende wapi. Sasa wewe inawezekana pesa zako zinateketea kwa sababu wewe mwenyewe ni mtoaji wa hizo pesa, wewe mwenyewe ndiye mtoaji wa hizo pesa, kwa maana kwamba wewe ndiye mwenye maamuzi juu ya pesa zako kwa 100%, kitu ambacho ni tofauti kwa matajiri wengi. Matajiri wengi ni kwamba wanaotafuta pesa ni watu wengine, yeye anamiliki tu mfumo. Wanaotafuta pesa ni watu wengine, wanaotunza pesa ni watu wengine. Lakini pia hata yeye anapokuwa anahitaji pesa ni lazima ahojiwe, ni lazima aelezee anahitaji pesa kwa ajili ya nini. Hawezi tu kuamua kwa sababu yeye ndo anamiliki mfumo, hapana. Kwa namna yoyote ile kwenye mfumo kama huo ni lazima pesa itatulia, ni lazima pesa itaongezeka, ni lazima pesa itadumu. Sasa kwa wewe ambaye labda hauwezi kuwa na mradi haraka haraka, kwa wewe ambaye hauwezi kuwa labda na mfumo haraka haraka wa kuweza kudhibiti pesa zako, unaweza ukaanza na kitu kimoja cha msingi sana au kitu kimoja kizuri sana. Tafuta pahala ambapo utatunza pesa zako. Ukienda kutunza pesa katika miliki nyingine au katika mfumo mwingine, na maana tayari utakuwa umepunguza zile asilimia za mamlaka kwenye pesa zako. Ina maana ukienda kutunza labda katika mifumo ya kibenki, mifumo ambayo haikuruhusu kuchukua pesa pale ambapo tu unaitaka, lakini inakuruhusu kuchukua pesa pale ambapo unasema kwamba mimi ninataka nitunze pesa ndani ya muda huu. Kwa ukifika huo muda ndio unapata pesa yako. Ina maana mifumo kama hiyo itakusaidia kuwa na nishati ile ya kifedha muda wote, kwamba pesa hata ikija kwako inakuwa inajua kwamba kuna pesa ipo kwenye maisha yako, kuna pesa ipo kwenye mifumo ya utafutaji wako. Kwa ina maana pesa pia itakuwa inatulia, na ikitulia ina maana itaweza kuzaa. Kinyume na au nje na kuweka benki ambapo utaingia makubaliano maalum kwamba ninaweka hii pesa kwa muda fulani, labda mwaka, labda miaka kadhaa, kisha wao wakaitumia kuizalisha. Ina maana kuna maeneo mengine kama vile kuwekeza kwenye hisa, kuwekeza kwenye hati fungani, kuwekeza kwenye vipande, kuwekeza kwenye majukwaa ya kimtandao, kwa mfano kununua sarafu za mtandaoni na maeneo mengine mengi. Lakini kama hayo mengine yote yatakushinda, ingia hata kwenye mifumo ya kutunza akiba, labda vikundi vya kutunza akiba kwa mkoba au vikundi vya kutunza akiba kwenye masanduku, ambapo wewe utakuwa hauna mamlaka kwa 100%, kwa maana kwamba japokuwa ni pesa yako unakuwa umeiweka kule, lakini unakuwa unakabwa na sheria kwamba ili uipate ile pesa ni lazima ufanye kitu ambacho kile kikundi kinaelekeza. Kwa maana hiyo, ukiwa katika mifumo ya namna hiyo, ina maana hata nidhamu ya fedha itajengeka ndani yako, sawa sawa. Lakini pia kutakuwa kuna kumbukumbu ama kutakuwa kuna mlio ndani yako. Kila unapokuwa unapata pesa, unajua kabisa kuna pahala mimi ninapaswa niipeleke. Kwa hiyo hata kama utaleta fujo kiasi gani kwenye zile pesa ambazo unakuwa umezipata, ni lazima tu utakumbuka kwamba kuna pahala ninapaswa nipeleke kiasi fulani, kuna pahala ninapaswa nikatunze kiasi fulani. Hivyo ndivyo ambavyo tunatengeneza mamlaka za kifedha. Hivyo ndivyo ambavyo tunafanya pesa ziongezeke. Hivyo ndivyo ambavyo tunafanya pesa zidumu. Kinyume na hapo, ukijitegemea wewe mwenyewe kwa 100%, ukiamini kwamba wewe ndiye mtafutaji, wewe ndiye mhasibu, wewe ndiye mtoaji, wewe ndiye kila kitu, ni lazima tu pesa itakushinda. Nikushukuru sana. Mimi ninaitwa Mwalimu Victor Ramadhani Kalinga. Asante.